Endeni msome Standard. Mimi nilijua huyu jamaa mdomo yake inaenda vu vu hadi hata haicontrol, hajui kitu ya kusema na kitu ambayo hafai kusema.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself?
Sifuna angekufa Luoland. Sifuna angekufa Luoland, sisi tungepewa Luhya nini? Gladys Wanga uko na kuma ya kuzaa kile nani? Nani?
My Lord, I wonder.
Tuombe ni ukweli. Tuombe ni ukweli. Pia CS wa Interior Murkomen pia na fail. Wewe unajua tu vizuri hao jamaa walikuwa wanafaa kwenda mkutano wapi? Kwenda mkutano huko area ya Homa Bay. Unaelewa? Si upange tu na IG apange na watu wake kukuwe na enough security waende kuchunga watu.
Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars.
Tangu waseme that anavaa saa mamilioni, mishipi ya mamilioni, na watu kule Turkana wanakufa njaa, njaa inaua watu Northeastern.
Unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo.
Hello.
Eh? It is during your reign as CS Interior that police have been escorting goons.
Finally, Murkomen ameongelelea story ya goons in Homa Bay. And there's some words you'd expect an interior CS to say, si ndio? Lakini maneno ameongea leo, matope. This is beyond being incompetent. This is beyond not having common sense. I don't have the right words to put it.
Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day, kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi?
He is goon number one. He is a chief goon in this country. Ndio? Ni goon si goon?
Oh, yeah.
These are words you'd expect from common mwananchi, and not just any common mwananchi. Mwananchi yule ambaye kuna mawaya ziko loose, kuna mawaya ziko. Sasa nacheka hiyo kesi yangu. Sasa huu ni interior CS. Sasa hii ndio ni shida ya kupoliticize serious positions. Cabinet secretaries should not be apolitical hivi. Oneni sasa huyu, oneni sasa huyu.
Na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons. Why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself?
Leader of goons ni Professor Murkomen.
The leader of goons hapa Kenya.
Leader of goons ni Professor Murkomen. Huyu ndio mkubwa wa magoons in this country. Na nina uhakika.
In other words, Murkomen anaadmit ya kwamba katika regime yake wamekuza magoons, wakakuwa as if they are tyrants, wakakuwa na nguvu zaidi kushinda polisi. No wonder today tulikuwa na cartoon ikachorwa inaonyesha goons, they are more powerful than Kenya police.
Hapa ni Homa Bay. Homa Bay kuingiki. Hapo ni mawili.
Imagine of that. Hapo ndo tumefika. Yaani Murkomen hawezi guarantee Wakenya their safety. Hapo ndo tumefikia.
Ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. 1995 kijana Wamalwa akisukumana na Raila mpaka Raila akaingia chini ya meza huko Thika. Hiyo ilikuwa goons ama sio goons?
The statement by Kipchumba Murkomen in layman's language. Hello. Because it's easier, it's good when the government issues a directive that I help you understand it. For starters, the CS for Internal Security has, one, recognized the existence of goons as a separate entity that is able to license a meeting.
Hii.
Mama
Now that changes a few things. One is the fact that a police license is not a mandatory document for you to run a meeting. A goon's license is.
Ngai, Mwathani Jehova, Ngai.
Secondly, is a realization that the Interior Cabinet Secretary is aware and has a list of humans in Kenya who command goons. The Interior Cabinet Secretary in the Republic of Kenya is aware of human beings who control a militia, because people who are working with machetes and guns aren't they equivalent to a militia? The only thing they don't have is guns.
Pale katika safe house yako Lavington is where you paid people when I was coming from the US. Is where you gave 3 million for mobilizing goons.
Bwana Murkomen, tunakwambia uko na kibarua ya kudeal na hizo magoons. Tulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Marwa. Marwa alideal na hizo magenge na akamalizana nazo, lakini zimerudi wakati wako. Bwana Murkomen, tunakwambia you can do better. Stop politicizing. Stop being involved in politics. Go do. Deliver services to wananchi. Ai, kale.
Why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself?
You know, internal security ministers walikuwanga wana ooze fear. Like ulikuwa unajua na any people never used to talk about them just like this, like this, because walikuwa no nonsense people. But our current Minister of Interior, Kipchumba Murkomen manze, yani tu is a comedian. He's a clown on stage bana. Every time you see him speaking in a public forum, unashindwangwa surely, like what is this guy ranting about? Mulisikia vizuri akiongelea story ya goons. And that speech, yani mpaka nikasema, yani was this speech necessary? How can you tell people that kama unajua kuna goons pale, kama polisi wamekuwarn kuna goons, alafu unajipeleka pale, so you're the problem? As in, he's trying to trivialize this goon culture and I make it like it's, yani, it's such an issue, yet it's a very big issue. Na tumeona that hii kitu ikiendelea hivi, like it's going to become a major problem for our country. But ana trivialize, yani, alafu everything he talks about is always about Gachagua, Gachagua, Gachagua. Si abadilisha akuwe minister of Gachagua. Let him now focus on Gachagua affairs. Like, make it make sense bana.
Hii Gachagua 2024 wakati alienda Kayole na kusanya goons kwenda kuiba mbuzi ya Uhuru, hakuwa anajua goons ni mbaya. Ni saa hii ndio amejua goons ni mbaya kwa Kenya. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of goonism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis.
Ama morio wana march, nimedhani ni kanjo. Sa ile Kasongo anapita, alafu mori anatembea ni kama amejiniakwia, ni kama amejipupulia. Eh? Anapita hivi ndo nasema ala, kumbe jamaa ako South Africa. Au anaweza kuwa jeshi wa South Africa. Halo. Nilikuwa nimedhani ni kanjo.
Wakenya bwana, tuambieni asanti bwana. Kama sisi Wakale tu jana tulijaribu bwana Emurua Dikirr bwana, na tukajua kugonganishwa na watu wengine, hiyo hatuwezi tukakubali. Sasa Wakenya, wacheni niwaambie, hiyo ndio kitu inaitangwa sovereign belong to the people. Nataka sasa muelewe hivi, hata hao watu unaona walikuwa wanaitwa Kipchumba Murkomen. Can you imagine CS mzima kazi yake ni kusema ati wewe kama mikutano yako unaona inaleta sijui fujo, ati usiwe unaenda huko. CS mzima mwenye amesoma. Eh? Imagine. Sasa wacheni tuambie, can you imagine hata Oscar Sudi, mimi nilisikia Oscar Sudi na ile roho yake chafu akisema ati Riggy G asirushiwe mawe kwa sababu amekuja kujua tumeerevuka. Yeah? So hata nyinyi Wakenya wengine, kama nyinyi Wajaluo wenye mlienda mkapiga kina Sifuna, shame on you, mlifanya makosa.
Sasa ni mambo gani? Magoons tena. Alafu wengine kuja kusema sijui wameshika goons 15. Goons 15 na huku maeria goons ni karibu. Hii ni mambo gani? Sisi Interior pia inafaa jisukume na ajibike.
Bulanda.
Hapa ni Homa Bay. Homa Bay kuingiki. Hakuna mawili.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
As usual, it had to be the Standard. Hii The Standard inakuwaga na mambo mingi sana. You wake up in the morning, so sahi tafadhali, ukipiga picha, piga picha mzuri. You can wake up tomorrow upate una trend. The Standard is out to tarnish jina ya Wajaluo. The Standard is out to express how Luos are bad and how to paint the government dirty. And we know this is the work of Mr. Gideon Moi. Na sisi hatutakuwa moved, Bwana Gideon Moi. We will not be moved. Wewe hatusahau your father was also a president in this country. We have Daniel Moi the senior, a very generous man. Sasa we na hizi tabia za ukiritimba sijui umetoa wapi? You were also in power, Gideon Moi. So unajaribu kuharibia Wajaluo jina right, left and center. Haukuona venye James Orengo alitusi watu wakienda Homa Bay? How he was going to colonize Homa Bay. You wanted the people of Homa Bay to sit back, relax and watch their county being colonized.
Gladys Wanga, nimesikia umetuma magoons kutoka Homa Bay, magoons 10 wakuje watutafute hapa Nairobi. Sisi watu wenye walipinga kitu kitendo ulifanya pale Homa Bay. Wacha nikwambie Gladys Wanga, sahi kitu ijaribu tu iniguze, hata miba tu, mwiba tu ijaribu inidunge, ni wewe. Eh? Tumbo yangu ijaribu hata kuniuma hata kidogo, hata kitu ingie kwa macho yangu, naenda kwa DCI. Naenda kwa DCI. Eh? Hamwezi kuwa mnafuua watoto ya watu hapa na mtaki mwambiwe. Mimi nitakwambia na nitakuweka mahali pako. Nobody has power over the law. Mimi nakwambia ukweli. Watu wenye walikufa pale Homa Bay, wewe ndio ulinunua hizo mapanga. Ukawatuma waende waue watu. Eh? Na ukweli ni kwamba mlikuwa mnataka kuua watu ndio isemekane eti ni sisi. Eh? Kama tungekuwa ni sisi, ingekuwa ni sisi. Hatuwezi kuwa wajinga hivyo tujipige wenyewe. Mnatuambia ati sisi ndio tulipanga magoons. Eh? Tunaweza panga magoons waende wa block barabara tukitaka kupita.
Wacheni mtu akuje aongee vile anataka kusema, kwa sababu ako na haki na katiba imemruhusu kuongea vile anataka kuongea. Na Kenya huwezi kuzuiliwa mahali popote pale unataka kuenda. Hata William Ruto ataenda kwa Kikuyu vile alienda kwa Kikuyu na akapigiwa kura na Wakikuyu. Sasa nyinyi kukuja kutuambia ati sijui ati Riggy G asikuje huku Emurua Dikirr. Alikuja jana na tukakaa na yeye, tulikuwa hapo na hata hamkutujua, tulikuwa hapo hamkutujua, eh? Sasa Riggy G alikuja wakaongea na mamake Ng'eno, our brother Ng'eno, na tukaona hiyo Riggy G ni mtu wa roho ya utu. Nani? Riggy G ako na roho ya utu.
Na hii mtu anaitwa Ruku ambaye kichwa yake ni haina chochote kwa kichwa, kichwa kubwa lakini bure, hakuna kitu najua. Hata wakuje hapa ati waambie Waembu na Wambeere ati wachukie Wakikuyu. Mimi nauliza wewe Bonoko na Ruku, ndio hao Waembu waamue ati shida yenu Wakikuyu. Ruto si Mkikuyu, si mkuja mfanyie hii Waembu kazi hii mwaka moja imebaki.
Hello. Hapa ni Homa Bay. Homa Bay kuingiki.
Leader of goons ni Professor Murkomen.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons, why are you going there?
Leader of goons ni Professor Murkomen. Huyu ndio mkubwa wa magoons in this country.
He is goon number one. He's a chief goon in this country.
Kuna mtu amepanga goons. Why are you going there?
Goon si goon.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Huh?